Kwanza nawashukuru, mimi naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, na ni kweli kwamba tuko msimu wa 12 wa mashindano ya Ramadhan Cup ambayo mimi kama mbunge nimeanza toka nikiwa meya kusupport mashindano haya toka yalipoanza kwa mara ya kwanza, na miaka yangu miwili ya mwisho hatimaye nikawa mbunge nikaendelea na kusupport. Yamekuwa mashindano mama, yamekuwa mashindano anzilishi, yamekuwa mashindano bora. Na siri ya mwendelezo huu, mimi napenda michezo, napenda mpira wa miguu, na imani yangu kwamba siku zote inaniambia vijana ni kundi ambalo linatakiwa kuwekwa karibu kila wakati, na tunapoweka vijana karibu, maana yake tunawasaidia kujiepusha na mambo mengi. Lakini tunafahamu hii Ramadhan Cup, mpira wa miguu ni ajira, na Ramadhan Cup imetoa vipaji vingi, Milongo imetoa vipaji vingi, na tulianza hapa toka enzi zile wakati Masha Academy ndio imezaliwa hapa kwenye vituo vya Milongo, na hata tulipoamua kuwekeza viwanja hivi makusudi hapa, lengo ilikuwa ni kuendelea kutambua ule mchango wa Mash na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashindano endelevu kwa ajili ya viwanja tulivyonavyo hapa. Kwa viwanja vya Milongo vimekuwa ni maarufu, lakini mashindano ya Ramadhan Cup yamekuwa endelevu kwa sababu umeona vijana wenyewe ni moja ya mashindano yenye mwamko mkubwa sana hapa Mwanza, hususan wilaya yetu ya Nyamagana na mkoa mzima kwa ujumla. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi, hakuna mashindano yenye msisimko kama Ramadhan Cup. Kuna wakati hapa huwezi kudhani kama mashindano haya huwa yanafanyika kwa msimu mara moja, lakini mashindano ambayo yana morali kubwa, vijana wanajitokeza kwa wingi, na kiukweli hapa mpira huo unapigwa mwingi sana. Kwa hiyo haya yatakuwa ni mashindano endelevu, hatutayaacha kwa sababu yanawaweka vijana pamoja na yanawasaidia kujiweka vizuri kiafya na pia ni ajira. Nimekupa mfano tu hapa, kuna wachezaji wametoka hapa leo wako ligi kuu, wako ligi daraja la kwanza na kadhalika, wanacheza kwenye timu mbalimbali nchini. Kwa tutaendeleza kwa sababu tunaamini tukiendeleza michezo tunamuendeleza kijana, na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais amehimiza sana na amewekeza sana kwenye michezo. Utaona kwa mara ya kwanza tunajenga viwanja vitatu kwa mpigo hapa nchini, sio jambo la kawaida, ni kwa sababu ya mwamko wa Mheshimiwa Rais, na sisi kama wasaidizi wake kwenye ngazi za kisiasa inabidi twende na mwelekeo huo, na kwa kufanya hivyo vile viwanja vinavyojengwa ni lazima viwe na mashindano, na mashindano yake ni lazima yapate wachezaji, na wachezaji ndio hawa tunaowatengeneza kuanzia kwenye Ramadhan Cup, Mabula League 4, Chuo Challenge Cup na mashindano mengine mengi ambayo yanafanyika kwenye kata na kadha wa kadha.